Wakati tukielezea mwanzo na chanzo hadisia cha Freemasonry, chama kikubwa hapa ulimwenguni ambacho inaonekana kwamba kinawafanyia watu vitu vikubwa lakini na mateso makubwa vile vile, tulielezea katika sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na hata ya tano. Hii ya leo ikiwa ni sehemu ya sita, na nikikumbusha katika sehemu ya tano tuliweza kuona kwamba watu hawa walikuwa na mbinu na vitu vya kwenda kutafuta ndani ya hekalu ambalo lilikuwa ni hekalu la kiroho na kuweza kupata vitu ambavyo walivipata huko ndani. Lakini kwa siku ya leo, hebu ungana nasi twende kuangalia kile ambacho kinafuata. Baada ya kukamilisha kazi waliokuwa nayo ya kutafuta vitu vya asili katika hekalu la Suleiman, Knight Templar na maaskari wao wakarudi Ulaya kwao ambako walikuwa wametoka. Lakini baada ya hapo Knight Templar wakapata waraka wa kiongozi mkubwa wa dini mkubwa hapa duniani na utajiri waliokuwa nao pamoja na ardhi na mamia wakijiunga kutoka katika familia za kifalme na watu kutoka katika familia tajiri, na huku wakitoa mali zao kwa Knight Templar, ikawa ni sababu ya wao kuweza kumiliki ardhi sehemu mbalimbali za Ulaya kama Uingereza, Portugal, Spain, Germany, Italy, Australia, Ufaransa na kwingine huko katika nchi za Ulaya. Lakini baada ya kipindi kifupi tu Knight Templar wakawa karibu kabisa na kanisa kiushawishi na kiutajiri pia. Mwaka 1139 kiongozi wa dini mkubwa hapa duniani kabisa aliifanya jumuiya hii ya Knight Templar huru juu ya wafalme wote na kwa wazee wa baraza la kifalme. Aliyeruhusiwa kuingilia shughuli zao ni kiongozi wa dini mkuu duniani peke yake, na ndiye msimamizi wa shughuli zao. Walifanya walivyotaka na walikuwa ni wataalamu wa tiba na madawa ya mitishamba, ndiyo waasisi wa benki na ndiyo watu wa kwanza kabisa kutumia hundi au cheki, na watoza riba wakubwa katika biashara zao hapa duniani. Na katika sehemu kubwa ya Ulaya wakawa ni watu wenye ujuzi mkubwa na wa mambo ya benki na mambo mengine ya kisiasa. Walifanya kazi ya kusafirisha fedha za wafanyabiashara kupitia watu wao walioko Ulaya, wafalme wa nchi nyingi sana zilizokuwepo hapa duniani. Waliwakopesha Knight Templar kiasi kikubwa cha fedha. Yote haya ilikuwa ni mbegu ya kuzaliwa kile tunachokiita ubepari na mifumo ya benki. Knight Templar hawakutakiwa kulipa kodi hata kidogo, kwa sababu kodi na system zake walikuwa wameanzisha wao. Walijihusisha pia na mambo ya ujenzi na wakaruhusiwa kujenga makanisa makubwa na matempo makubwa ya kwao wenyewe ambayo yalikuwa ya maajabu kwa utaalamu wa mahesabu ya elimu ya hali ya juu kabisa, ambayo watu wengi walikuwa wakishangaa kwa sababu hakukuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na uwezo kama huo wala ujuzi huo. Mnamo mwaka 1296 wazo lilitolewa kuwa jumuiya ya Knight Templar na ile ya St. John ziungane. Kiongozi wa Knight Templar Jacques de Molay alilipinga wazo hili, na aliyekuwa mfalme wa Ufaransa Philip wa nne, na ambaye alikuwa amewakopesha Knight Templar kiasi kikubwa cha fedha na aliyekuwa mwanachama wa jumuiya hii yenye nguvu na ushawishi mkubwa, lakini akakataliwa, na hivyo akafikiria namna ya kuivunjavunja jumuiya hii. Ikumbukwe kwamba si papa wala si mfalme Filipo wa nne aliyekuwa na sauti yoyote juu ya hawa Knight Templar, kwa sababu tangia enzi za Herode wanajiunganisha wakiwa ni watu 9 mpaka kufikia hapo sasa walikuwa wameshaweka misingi kwamba wao watu 9 ndio watakuwa na usemi juu, wala hakutatokea mtu mwingine. Lakini mfalme akaweka majasusi kufuatilia ajenda za jumuiya hii, na haikuchukua muda akatambua kuwa Knight Templar waliojiita watumishi maskini wa hekalu la mfalme Suleiman na wanaotumia nembo ya wapanda farasi wawili juu ya mgongo wa farasi mmoja kuonesha umaskini na undugu wao, Kumbe wao ni watu wa utajiri mkubwa, wenye nguvu kubwa za kijeshi na kiuchumi, na wanaotisha ufalme wake. Hao ni wafuasi wa dini ya kishetani, wanashirikiana na wachawi. Akaweza kubaini hayo na kuweza kuweka mikakati safi ili kuweza kuwatoa. Kumbuka huyu ni mfalme, lakini anajaribu kutoa ufalme ambao ni wa kishetani, ambao ufalme huu ulikuwa una mizizi tangia enzi hizo yeye hajazaliwa, lakini mizizi ikiwa tayari ishasambaa. Katika vitu vilivyoonekana ni kwamba wanavitumia vitabu vya kimila kutoka Babiloni kama vitabu vya Kabala na vitabu vya Talmud kufanya mambo ya nguvu za giza. Wanawafundisha wanawake kutoa mimba, wanatoa kafara za watoto wachanga na wanafanya ngono kinyume cha maumbile, katika vitu ambavyo imani ya kidini ilikuwa haiamini, lakini wao walikuwa wakifundisha hivyo na kuweza kuendelea kuvifanya. Lakini tarehe 22 Septemba mwaka 1307 mfalme akatoa amri ya kukamatwa kwa Knight Templar wote na wale ambao wanajihusisha nao, na amri hiyo ilitolewa katika mfumo wa barua iliyofungwa ikapigwa muhuri juu na amri ya kuwa barua hiyo isifunguliwe mpaka jioni ya tarehe 13 Oktoba mwaka 1307. Barua hiyo wakapewa viongozi wote wa kiserikali walio chini ya utawala wa Filipo wa nne, na pia viongozi wa kifalme wa nchi zingine walipewa barua hiyo kwa ajili ya kuweza kufahamu ni nini kitatokea siku hiyo hiyo. Maana yake barua iliruhusiwa kufunguliwa wakati ambapo tukio la kuwafanyia watu hawa likiwa limefika, maana yake siku hiyo. Sasa Ijumaa ya tarehe 13 Oktoba mwaka 1307 ilikuwa ni siku mbaya sana kwa Knight Templar ambao tunawaita Freemasonry kwa siku ya leo na Illuminati. Bado tarehe hiyo 13 Oktoba inaadhimishwa na Freemasonry kama siku mbaya kuliko yote. Maana yake ni siku ambayo watu ambao walikuwa ni washirika wa Freemasonry na Knight Templar waliuawa sana kutoka kwa maamuzi ya kiongozi huyo au mfalme huyo aliyeweza kuwateka na kuweza kuwatimulia mbali wakati wakiwa ndani ya nchi yake, ndani ya utawala wake. Lakini kati ya Knight Templar 3200 ni 620 tu ndio waliokamatwa, wengine walifanikiwa kutoroka, wakatoroka na kupotelea ambako kulikuwa hakujulikani mpaka pale walipoamua wenyewe kurudi. Ikumbukwe kwamba Knight Templar ni chama ambacho kilianza vuguvugu zake tangia zamani, na Knight Templar kikiwa ni chama ambacho wengine wanakihusisha na watu ambao walikuwa wanapigania dini kwa ajili ya kuokoa dini ambayo inamtaja Mungu, lakini watu wengine wakiwa wanaandika kwamba Knight Templar hawa hawa walikuwa nyuma ya mgongo wa dini, lakini wakiwa na malengo ya kuweza kufanikisha malengo yao. Mojawapo ni moja kati ya kutafuta vita ambavyo vilikuwa vimefichwa ndani ya tempo au ndani ya hekalu kubwa, na walifanikiwa kwenda kule baada ya kuwa vimechukuliwa vile vitu, ijapokuwa, narudia tena, ijapokuwa hakuna anayefahamu 100% kwamba walivichukua wao, kwa sababu inasemekana hata Warumi nao walikuwa wakivitafuta vitu hivyo hivyo ambavyo ni siri. Na ndio maana mpaka siku ya leo unaambiwa kwamba Freemasonry wana nguvu, kwa sababu inaaminika kwamba katika moja ya siri ambazo zilikuwa zimeficha walichukua, yawezekana. Lakini vile vile, na ndio maana unaambiwa kwamba hapa hapa duniani kuna sehemu ambayo ni sehemu ya dini kubwa hapa duniani, lakini wana sehemu ambayo haruhusiwi mtu hata mmoja kuingia, maana yake ni sehemu ya siri. Sasa wengine wakiwa wanasema kwamba yawezekana vile ambavyo walivichukua waliweza kuvificha pale. Hebu unaweza kuweka komenti yako hapo chini. Itakayofuata itakuwa ni sehemu ya 7 ambayo itakuwa ikikujuza yatakayokuwa yakiendelea. Ukisha subscribe basi una comment, una like na kushare video zetu.